Mimi kwa jina naitwa Hamisi Daudi Simulizi, ni mkulima wa hapa Njovu. Kwa ufupi, nataka niwaeleze nyinyi waandishi wa habari pamoja na wananchi mliokuwa hapa. Tumeanza kuingia mchakato wa kuweza kupata maeneo ya kulima hapa 2004. Wakati huo ilikuwa Morogoro vijijini. Tukaenda kuwaona viongozi wa wilaya Morogoro vijijini, kiwepo mmoja wapo alikuwa ndugu Kamote, mmoja jina lake nimesema manake ni muda mrefu. Lakini katika mwongozo waliotupa wakaambia, nendeni kwanza mkalikague hilo eneo mnahitaji kulifanyia maelezo. Kwa bahati tukaja huku, kwa kweli tukakaa kama wiki moja kulisurvey hili eneo mwaka 2005. Baada ya kulikagua tukaona linafaa kwa ajili ya kilimo, na kwa kweli hatukuona chochote kilichokuwepo hapa. Tukarudi tukamweleza mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akamtoa afisa ardhi ndugu Abdalla Mlawilila aje athibitishe kama hili eneo halina mwekezaji. Tukaja naye hapa, tukalala naye polini akifanya survey yake, katuthibitishia pale hapa tuliposimama hapa, akatuonyesha kuna kamlima kamoja kule kanaitwa Mafili. Mwambia mmeona mlima ule? Nimwambia tumeuona. Sema kuanzia hapa mpaka kule ni eneo huru, kwa hiyo mnaweza mkaendelea. Hiyo ripoti kairudisha kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akatutuma twende kijijini tukamuone mwenyekiti wa kijiji. Wakati huo alikuwa ndugu Hamis Kuta. Baada ya kumweleza maelekezo tuliopewa na mkuu wa wilaya, na akasema ni sawa, nendeni. Na tukaja naye na akaona hili eneo, kwa kweli akasema basi endeleeni. Kwa hiyo matatizo yanayotupata hapa Njovu tunashindwa kuweza kujiendeleza zaidi kwa ajili ya kutishwa kila wakati. Tunamuomba ndugu Rais mpendwa wetu anayependa wanyonge, ndugu Magufuli, atusaidie kwa hawa viongozi wake anawateua, wanakuja huku sasa wanaitumia ardhi kama ndio kipato chao. Tunasema hivi, tumeshachoka. Kama ikiwezekana hata sanduku la kula lisiletwe, wampe bwana nani mwekezaji Balozi Namfua pamoja na mwenzie Matembele.
Kwa jina naitwa Mama Kunambi, ni mkulima wa Njovu Mame. Kwa sababu hili swala tulishaenda mpaka wilayani na huyo afisa ardhi Maege akatuambia endeleeni, shamba linafutwa, na sisi tumeshaendeleza, tumetupa nguvu zetu. Tulipokuja hapa kwa mwenyekiti wa kijiji, tunashukuru katoa msaada kukutana na wahusika mpaka tarehe 28 tukaambiwa kwamba tukutane na mkuu wa wilaya. Tukaja hapa tarehe 28 kukutana na mkuu wa wilaya, tukaambiwa haji saa 6 hapo. Tumekuja toka saa 2, saa 6 tunaambiwa haji, ameitwa kwa mkuu wa mkoa. Sisi tukaridhia, tukaambiwa tuje hapa tarehe 1 mwezi wa 10 tuonane na mkuu wa mkoa. Tarehe 1 tukaja hapa, baadaye tukaambiwa mkuu wa mkoa pia akapata dharura, ameenda Turiani. Kwa hiyo mkutane naye tarehe 3. Tukaja tena leo tarehe 3, bado tumebaki na sintofahamu. Tunaambiwa pia mkuu wa mkoa ana dharura. Sasa sisi wananchi tulichokuwa tumeomba kwamba pamoja na kuwa mkuu wa mkoa yeye kama binafsi ana dharura, lakini ana wawakilishi wake, ana viongozi wake. Kwa maana angeweza hata kutuma mwakilishi wake ili atueleze agizo alilopewa analotaka kuja kutuambia, na sisi tumueleze masuala yetu yanayohusika. Kwa sababu afisa ardhi mwenyewe ndio kasema kwamba linafutwa na endeleeni. Sasa hivi sisi tumeshaendeleza, tunaambiwa mwekezaji amejitokeza, basi hatuelewi chochote.
Kwa mkulima huyu aliyeweza kuhamasishwa Na viongozi wa kitaifa tujiunge katika vikundi vikundi mbalimbali. Bahati nzuri vikundi vyote au changu tumepitia pale pale wilayani, kijiji, tukaja kupewa eneo hili la Njovu. Sasa inapojitokeza kwamba yalikuwa mashamba ya mwekezaji, sasa mwenye makosa ni nani? Ni mwananchi au ofisi ya wilaya au kijiji? Mimi nashindwa kuelewa hapa nikiwa kama mwananchi wa kawaida mkulima niliyehamasishwa kujiunga katika vikundi. Inasikitisha kwamba mkurugenzi kama ni kweli huwa anayatambua haya, lakini je, anachukua hatua gani kwa wahanga hawa kuwapatia sehemu nyingine? Kibaya tena kingine ambacho nakiona ni hatari sana, sijawahi ona mstafu wa ofisi hususan huyu ndugu yangu Matembele kutumika tena ofisi hii ya wilaya. Napata shida kujua, anatuumiza kweli kweli. Matembele anajua wakati akiwa mpima kwamba bloko gani ambayo iko huru. Kwa hiyo angekuwa nawaeleza pale wilayani kwamba jamani, hawa wananchi ambao wamevamia mashamba ya watu, kuna bloko fulani ilikuwa haina mwekezaji, basi wangeweza kutupeleka maeneo hayo, lakini kuliko wanatupeleka kufungwa, tunatimuliwa, lakini bila kuelewa kwamba hawa wahanga hutokomea wapi. Kwa sababu kama nilitoka mjini na kuja huku kijijini kuendelea na kilimo, sasa nirudi mjini kweli takuwa na maisha ya namna gani? Hapa ni kitendawili. Kwa hiyo naiomba serikali iwaangalie wahanga, iwape kipaumbele wahanga.
Kwenye tarehe 22 mwezi Septemba mwaka huu, mwaka 2020, alikuja ndugu Matembele, mpima wa ardhi wa wilaya aliyestaafu, akawa anakuja kupima maeneo na kusema kwamba walikuwa wanakuja kwa siri, mpaka nimekuja kuwagundua, wananchi wamekuja kugundua, na mimi nikalifuatilia hilo swala. Ikapita kama siku moja wakaja, nikazungumza nao, lakini nilihitaji wanipe kibali mimi kama mwenyekiti wa kitongoji, wanipe kibali cha maagizo kama wameagizwa kuja kupima, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye eneo. Kwa hiyo ninavyoona watu wanapokuja kwenye eneo, lazima nipate data zao, nipate taarifa, ili wananchi wanapohoji basi nipate cha kuwajibu, kwa sababu wananchi wao ndio wanataka kujua kila jambo linaendaje. Kwa hiyo mimi kama kiongozi lazima niwafikishie taarifa, wanapohoji lazima niwajibu, niwape taarifa hiyo. Lakini baada ya hapo niliona kama kuna ubabaishaji, kwa kuwa yeye alisema kwamba alienda kwa kuongea na mkurugenzi na akadai kwamba wameruhusiwa, kwamba hilo shamba ni la mwekezaji kweli, la Balozi Namfua. Kwa hiyo wananchi hao wanatakiwa watolewe kwenye hilo shamba. Lakini pia mimi niliomba kibali, nilimuomba kibali kama ana kibali chochote kutoka kwa mkurugenzi au kwa mtendaji wa kata au mwenyekiti wa kijiji, kwa kuwa mimi nipo chini yao napokea maagizo kutoka kwa wakubwa wangu. Kwa hiyo hakuwa na kibali. Mimi nikamzuia kuanzia siku hiyo, nikamwambia asifanye kazi yoyote mpaka atapoleta kibali cha viongozi wangu kule juu. Lakini pia baada ya wakulima kujikusanya kusikia hizo taarifa kwamba shamba lao linataka kuchukuliwa, kwa sababu yeye alitaka namba za wakulima wangu wote wa eneo hili ili awaletee samansi awapeleke mahakamani ili wapate kuhama, akawashtaki maana kwa kuvamia shamba lake. Lakini wananchi wakapata taarifa hizo, mimi nilimnyima zile namba kwanza, nikamwambia afuate utaratibu. Kama anataka kuongea na wananchi aende kwa bosi wangu mwenyekiti wa kijiji, azungumze naye, aje wafanye kikao na hao wananchi ili nao wapate kufanyaje,
Kufahamu.
kumfahamu kwanza mwenye shamba kwa kuwa hawamfahamu, na kingine pia kuzungumza nao kwa nini wapo pale, mambo kama hayo.
Kwa niaba ya mkurugenzi, swala la Balozi Namfua na wananchi wa Maji Chumvi, naomba utupe fursa tulichunguze. Ni kweli malalamiko hayo yapo, wananchi nao wameshaingia kwenye eneo wanadai kwamba wana nyaraka. Kwa hiyo itabidi tukutanishe pande zote mbili, tupate fursa ya kuonana na Balozi Namfua, tupate nyaraka zake, pia twende kwa wananchi ili tukachunguze nyaraka walizonazo, ili tujue miliki halali ni nani na kwa nini wananchi wamekaa pale Na upatikanaji wa mmiliki anayedai kwamba ana umiliki halali na ana hati alizonazo, tutahitaji nazo tuzione ili kujiridhisha kama serikali, na baadaye tulipatie uvumbuzi baada ya kujiridhisha kwa utaratibu huo. Kwa mantikio basi, swala la migogoro katika mazingira hayo kama ilivyojitokeza, tutaweza sasa kulipatia uvumbuzi wa kina kwa pande zote mbili bila kuonekana kwamba mtu tumemnyanyasa au kumnyima haki yake. Kwa hiyo tunaamini tutatenda haki na mwongozo tutautoa kwa pande zote mbili kama serikali. Kwa taarifa nilizonazo ni hizo kama afisa ardhi halmashauri ya wilaya Mvomero. Naomba wananchi waliopo pale Maji Chumvi ambao wanadaiwa kwamba ni wavamizi wasiendeleze kitu chochote, na ila nao wakae kwa amani pindi tunalifanyia kazi. Lakini kusiweze kuonekana mtu kwamba amejenga kitu kingine kipya wakati mgogoro tayari umeshajulikana katika mamlaka husika. Kwa watu waachie mamlaka husika, tutakapofika tulichunguza na kutoa maamuzi, ndipo pale mwenye mmiliki halali ataonekana ni nani au hatima ya wananchi iweje, ili serikali iweze kupata uvumbuzi wa kina kwenye swala hili.